Moja kwa moja tupo katika maeneo haya ya Harrisburg, unaendelea kufuatilia BIENVE TV. Basi nakualika katika nafasi hii, tutakuwa naye mzee wetu kutoka kule katika wilaya ya Lancaster, maeneo haya jimbo hili la Pennsylvania, na leo tupo katika sherehe za uhuru wa nchi uliopatikana kutoka kwa wakoloni wao ambao ni Waingereza. Nadhani kwa leo tutaweza kuzungumzia na mzee mmoja wetu, atajitambulisha yeye ni nani, na tutapiga naye story mbalimbali kuhusiana na maisha yake yalivyokuwa au alitokea hajafika hapa nchini Marekani, na alipofika hapa yukoje kwa sasa na anajisikiaje. Kwa hiyo endelea kufuata BIENVE TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment TV yako uipendayo. Karibu. Mzee tayari ameanza kusogea katika maeneo haya. Mzee, tukae tushare mawili matatu. Upo na online BIENVE TV. Tumeona nafasi ya pekee sana wakati nimekuona kwa mbali nikahitaji nifanye mazungumzo na wewe kidogo ili tuweze kujua maslahi. Mzee bwana ametokea leo, ukiangalia kuanzia chini mpaka juu ni hatari. Naona leo sherehe inaenda vizuri sana kwa watu walioko Amerika kwa sababu ya sikukuu ya uhuru wa nchi iliyopatikana tarehe 4 Julai kila mwaka, huwa ni kumbukumbu ya siku hiyo. Mzee, habari ya saizi?
Salama.
Habari za nyumbani?
Salama, ni mzuri tu.
Nafikiri watazamaji wanakuona katika channel hii ya BIENVE TV, wanapenda kujua wewe ni nani na umetokea wapi na kwa sasa hapa Marekani una muda gani?
Okay, nimeshukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa sasa hapo Marekani nina muda wa miaka 2 na miezi 4 kwa sababu nimetokea Kenya Nairobi. Kenya Nairobi nimetokea ilikuwa tariki 28 mwezi wa 12 ndio nimetoka Kenya Nairobi, nikawa nimetoka kambini nikaelekea Nairobi ndani. Baada ya mimi kuelekea Nairobi ndani, nimekaa kama muda wa wiki 2 nikiwa Nairobi ndani, lakini nimeshukuru Mungu tena akanijalia amenifikisha hapa ikiwa huu mwezi wa 12 elfu mbili na ilikuwa 2018 ndo nimetoka huko na nimefika hapa, ilikuwa mwezi wa 12. Yeah.
Mzee bwana ana miaka takribani 2 akiwa hapa nchini Marekani, na leo tutapiga naye story mbalimbali, na nafikiri kuna watu wanakutazama katika nchi ya Marekani na nje ya Marekani. Wapo watu baadhi wanakutambua, lakini katika maisha yako kabla hujaja Marekani uliwahi kuishi katika kambi ngapi huko ulikotoka?
Kwa kifupi mimi ni Mkongomani, babangu Mkongomani, mamangu ni Mkongomani. Kwa kifupi nimetokea, niwahi kupata shida za nyumbani, nilikuwa nimeelekea katika kambi za Lugufu.
Ndio.
Baada ya mimi kutoka Lugufu nikaona si vema mimi kuendelea kukaa Lugufu, basi nikahama mazingira na nikaja kwa jumla mpaka Nairobi. Kwa hiyo mimi nimetokea Nairobi. Nairobi nimekaa muda wa miaka 9 nikiwa Nairobi. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa muda wote ambao nimekaa Nairobi. Mungu amenisaidia, nilikuwa vizuri pamoja na familia. Nimeenda Nairobi nikiwa na watoto 3 na mke wangu alikuwa mjamzito wa kijana huyo anaitwa Bernard.
Bernard, habari ya sasa?
Bien.
Huyu anayekukamata hapa ni nani kwako?
My dad.
Your dad?
Yes, sir.
Kwa sasa una miaka mingapi?
12 years old.
Basi huko na BIENVE TV online na tutachambua mambo baadhi. Nafikiri mzee leo upo town, upo nje ya makazi yako, au sio?
Ndiyo.
Na huku umefuata nini hasa?
Kwa siku ya leo nakumbuka ni tariki 4. Tariki 4 mwezi wa 7 2021 tuko hapa kwa ajili ya kusherekea sikukuu yetu ya uhuru wetu wa nchi ya uhuru wetu wa nchi ya USA, yani États-Unis d'Amérique.
Oh, leo mnakumbuka uhuru walioupata kutoka kwa wakoloni wa Uingereza, si ndivyo?
Ndio, na ndio maana nimekuja na valia nyeupe kwa nyeupe kwa sababu hii ni kumbukumbu ya sisi kupata uhuru. Yaani na furaha kubwa sana na ndio maana nimevalia chini juu ni nyeupe kwa nyeupe.
Hivi sasa mtu akisema hivi mzee, kuanzia chini na juu umevaa dola ngapi?
Yeah. Thamani ya pesa hizo, yani no question.
Ndio, siwezi nikazungumza. Watu wenyewe tu wanaweza tu wakaangalia tu kuanzia kiato, wanapandisha suti, wanaangalia shati, wanaangalia marembo rembo ambao kwenye koti, alafu wanahesabu mkanda mwenyewe,
Ndio.
Wenyewe tu watapiga tu mahesabu ni dola ngapi ambazo zimeenda hapo za Marekani. Ni dola kweli? Dola kabisa, si eti ni dola ndogo. Dola, yeah.
Okay, unajivunia nini kuwepo nchini Marekani? Na hapa Marekani katika jimbo lako watu wanakufahamu wewe kama nani?
Okay, Umarekani kitu cha kwanza najivunia kuwa na uhuru.
Ndio.
Kitu cha kwanza Umarekani najivunia kuwa na uhuru. Tangia nimefika Umarekani hii miaka 2.5 niko na uhuru. Na leo na ndio maana umeona mimi nimevalia nyeupe, kwa kweli watu wamepata uhuru, uhuru, uhuru kabisa. No, kenye wewe unahitaji kukifanya hapo Marekani ambacho kiko sawasawa na gisi wa Marekani wanachohitaji utakifanya tu. Usiende tofauti na malengo yao.
Yeah. Okay. Na ni yapi ambayo ili swali wanapenda kuliuliza sana?
Ndiyo.
Kama wewe kabla hujaja nchini Marekani, ni mambo gani uliyataraji kuyaona lakini haukuyaona, na kuna mengine ulizani yatakavyokuwa kumbe sivyo?
Yeah. Nahitaji kuambia wa ndugu zangu wa Kongomani wala ndugu zangu wa Afrika, Marekani ni nchi kama nchi nyingine. Lakini tukiangalia katika uhuru, Marekani ni nchi ya uhuru, uhuru, uhuru kabisa. Marekani ni nchi ya amani, amani, amani kabisa. Ukihitaji kutafuta pesa zako utapata. Na wakati mimi nimetoka nyumbani nilikuwa nafikiria labda sitaona nyota kwa juu. Nitajua labda Marekani utakuwa umefunikwa na hema fulani hivi. Lakini nimefika hapo Marekani naona ni mbingu zinaonekana kama jinsi tunavyoona mbingu Afrika.
Lakini kuna wengine walisema, wengine walizani Marekani hakuna njaa, lakini wanaiona.
Ndiyo.
Wewe unasemaje hiyo?
Kwangu binafsi tangia nimefika Marekani sijue njaa ni nini. Njaa ni ndoto kwangu, kwa sababu Marekani ni lazima ujipange. Nimekuja hapa, hii ni mfano wa misisi. Yaani hii Marekani ni kituo shimo la dhahabu. Ukiingia kwenye shimo la dhahabu kuna wenye wanapata mali na anajichezea zile mali azifanye kazi. Lakini lazima utumikishe akili na hekima ili ufanyikishe malengo. Sije hapa kwa ajili ya kuvuta sigara, sije hapa kwa ajili ya kufuata wanawake, sije hapa kwa ajili ya kunywa pombe. Ninakuja hapa ili nifanye kazi kikampuni na kikanisa, nipate ujenzi nyumbani, nipate kuboresha kwetu. Mbembe amesema hivi, utuwapata watondela wenu. Yeah.
Ote wapata watondela wenu. Hata mimi niacha njia panda. Lakini twende moja kwa moja kuhusiana na hali ya maisha.
Na ngoja ndugu mtangazaji, wengine wanielewe vizuri.
Ndio.
Kwa majina ninaitwa Daudi Amani, kwa wale ambao wananitambua ninaelewa kwa jina la Mzamini.
Mzamini.
Yeah.
Ile jina limetokana nini? Mzamini.
Mzamini kweli. Wakati ambao nilikuwa Lugufu nilikuwa mzamini wa timu huko.
Timu gani?
Nilikuwa mzamini wa timu za Okapi, nilikuwa mzamini wa FC Red Cross, nilikuwa mzamini wa timu nyingi, hata wakati ambapo vile vile niliwahi kuwa presida wa timu la RN Nyarugusu. Mimi nipo Lugufu lakini niko presida wa RN Nyarugusu Africa Sport.
Africa Sport.
Kwa hiyo hii inaonekana ya kwamba Mungu alikuwa